Majini wana kawaida ya kuwaingia wanadamu, na hii wanawaingia kwa sababu ya mambo mengi. Kuna huyu jini anaitwa jini mahaba. Jini mahaba si kwamba ni ukoo fulani wa mahaba, isipokuwa ni baadhi ya majini ambao wenyewe hutokewa kufutiwa kutokana na yale mambo ambayo wanayaona. Kwa mfano, umeingia chooni wewe hujafanya dua, maanake ukiingia mule ndani uko kawaida, na mule ndani tunasema kuna khadimul hammam, ni mashetani hapo. Wewe umeingia huna kizuizi, huna dua uliyofanya, wale wanakuona. Wakishakuona wanakupenda kwa sababu wenyewe wana matamanio. Mtu anasema pale lazima nifanye kila njia nikafanye naye uchafu. Huyu akiingia kwenye mwili wako akawa anafanya na wewe anakuotesha, maana miongoni mwa dalili za mashaitani mahaba ni kuota unafanya tendo la ndoa. Sawa sawa, eh? Wewe kila siku ukilala unaota unafanya tendo la ndoa. Hizi ni dalili za shetani mahaba. Kuota unaolewa ama uko harusini, hizi ni dalili za shetani mahaba kwamba tayari unaye. Hapa hata kama una ndoa haitokuwa ya mara. Unaota ujauzito, unaota unanyonyesha, hizi ni dalili kwamba una mashetani mahaba. Si hivi
Ukiota umejifungulia baharini.
ni dalili za shetani mahaba. Like, umeota nini? Umeota wewe unafanya tendo hilo ni vibaya. Tena wengine akishaoa, akishakuwa na shetani mahaba, ndoa ndani hamna tena. Yaani kama alivyosema Sheikh Abdurrahman, mume anaweza akawa anaondoka, akirudi, akiondoka anachukua shati kabisa unanusa hivi. Unasema akirudi leo mashallah. Lakini kitendo,
Sina wa kugonga naye leo, unapata tabu mwenzenu hapa.
lakini sasa akirudi yule mumeo, hata kama umejitia makeup ukachukua wanja ukaweka hapo ukachukua hapo kuunganisha huku, ukajipamba vizuri, ukisikia tu ile bodaboda inaingia, cha kwanza unachokifanya ni kwenda kunawa.
Asikuone.
Unanawa ili asikuone, kwa sababu tayari shetani huyu anaondoa mvuto baina yako wewe na yeye.
Kashasimama.
Au unanawa haraka haraka, kama una mafuta ya vitumbua libakia unapaka basi. Sasa wewe unapaka mafuta ya vitumbua, mume akiingia anauliza humu ndani mmebakisha vitumbua? Hapana, kuna mafuta nilipaka. Anasema sina mke. Taratibu anaondoka.
Anaondoka nenda kutafuta
Hizi ni dalili za mashetani mahaba. Wewe ukiona tu mume akiondoka unampenda, akirudi unamchukia, ujue una shetani mahaba. Lakini si hivi, dalili nyingine ya shetani mahaba, mnapokuwa safarini. Mnapokuwa safarini. Unajua safarini.
Sawa, tunaenda Kongowe.
Mnapokuwa safarini, wewe hupati nini wanasema stimulation yoyote, hupati chochote zaidi yake, unakereka, unachukia.
Amalize huyu hatufiki.
Bora amalize afike tu hapa tu kwanza, tuko hapa tena. Mda mwingine unaweza ukawa umekasirika kabisa hivi, mtu anakuuliza vipi hii safari hujaifurahia? Nimeifurahia. Sasa ukitazama ile sura umeifurahia vipi?
Sio ya kufurahi.
Sio ya furaha, ujue wewe una matatizo hivi. Lakini muda mwingine sasa shetani huyu hupelekea wewe kwa mwanamke humpa usingizi mzito. Yaani mnapoanza tu safari, basi anapatwa na usingizi mzito mwanamke. Analala muda mwingine mpaka mnafika.
Hata miti njiani aone.
Mpaka anafika Kongowe. Akifika ndo anaamka. Anasema vipi tumefika? Ah, mimi nilipata usingizi. Na tena mwanamume wengine ndo akishafika, na kawaida wenye mashetani, mwanamke akiwa na mashetani, mwanamume hawezi akaenda Kongowe akarudi hata siku moja.
Ndio.
Kwa sababu inakosekana mvuto katika yale mambo.
Akienda kaenda na gari amemaliza.
Hii ni dalili ya mashetani mahaba. Lakini si hivyo, wewe unaota unakimbizwa. Unakimbizwa, unapotaka kukamatwa unanyanyuka, unapaa, unafurahi, unawaga bye bye. Una shetani mahaba.
Ile nini?
Ni dalili za mashetani mahaba.
Ile kutaka kupaa mwenyewe.
Unapaa ile, unaondoka, unawaacha wale maadui, unawaga kabisa bye bye. Ujue wewe ni katika miongoni mwa dalili za mashetani mahaba.
Kuna mtu alisema hiyo ndoto ni nzuri, eti unawakimbia maadui.
Hapana, ziko ndoto za kukimbia maadui na ziko ndoto za mashetani mahaba. Ziko ndoto hizi. So unaona hivi vitabu nilichokishika hiki kinaeleza mambo mengi na viko vingine mule. Ndio maana nakwambia wewe umetushtukiza, umetufanyia surprise.
Aha, nitakuja hapa, si nitakuja, nimesema leo nimekuja tu kwanza kujua maswali hayo machache ili wadau wangu wapate kujifundisha.
Na kwa
Tumalizie ili tutakuja kufanya tena kipindi kingine kwa ajili ya upana wake.
hiyo mashetani yalivyo ndio ya kweli. Sasa huyu shetani akikupata wewe mwanamke ama akakupata wewe mwanamume katika choo, ukiingia nyumbani kwako ukaja ukaolewa wakati yeye anafanya ile tendo na unaota, ukiota uko na yeye unafurahi kabisa, yaani unatamani aende Kongowe arudi, mwende Tandika mrejee, mwende Mbagala mrudi, mwende Mikocheni mrudi, Kigoma mrudi.
Kigoma, mwende Kigoma kwa gari.
Ama Unafurahi, lakini ukiamka, ukiamshwa bana, twende zetu Kongowe, unakasirika. Sasa huyu shetani akishaingia huyu akaacha sumu, hata kama utaolewa. Yufarrikuna baina almar'i wazawji.
Anatokaje?
Anatokaje sasa?
Anatokaje?
Njoo hapa kwetu Al-Fatih, tukufanyie dua, tukuelekeze nini cha kufanya, tukupe maji hapa yaliyofanyiwa dua, utayaona mwenyewe.
Ah, unamfanya dua tu.
Hakuna ujanja ujanja kama unavyoona ofisi zetu, hakuna ujanja ujanja. Unafanyiwa kisomo, unatulia, ukipandisha tutazungumza naye, tutamwambia, tutamwelekeza Mungu anataka nini, tutamwelekeza, ataki tutampa adhabu kwa mujibu wa tulivyofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka ataondoka, jinsi ya kutoka, kwa sababu tunaweza tukasema anatoka hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, wewe ukaenda kufanya, kumbe vile vigezo za wewe kufanya vile vitu huna, ikawa balaa.
Sallallahu alaihi wasallam. Nataka kuongeza hapo hapo katika swala hili la mahaba, athari ambazo zinapatikana sasa ndani yake. Unaweza ukawa naye huyu mahaba, ukawa unaishi na mume wako vizuri, Mbagala mnaenda mnarudi, mnaenda mnarudi, sawa. Ukawa wewe unavumilia, hupendi, unasikia maumivu kwenda kwenye ile safari, mtikisiko mkubwa, maumivu makali, lakini unavumilia alimradi mume wako aridhike.
Kumbe unavumilia tu,
Hapa hata kizazi kinakuwa ni tatizo. Hapa hata kizazi kinakuwa ni tatizo.
huwezi kuzaa,
Huwezi kupata kizazi kirahisi. Unaweza ukabeba mimba ndani ya mwezi mmoja, wa pili mimba inatoka. Tena unahisi wakati mwingine anakuja mtu anakushika tumbo, anakamua, inatoka. Au anakuja mtu, unaweza ukaona kaja mtu, mmekaa pamoja hivi, siku ya pili mimba inatoka.
inatoka yote. Ni shetani mahaba huyo.
Yote hii ni mahaba. Lakini hapo hapo kuna jini ambaye tunamuita Subiani. Huyu naye ana vituko, na wakati mwingine huyu pia anaweza akafanya vitendo vinavyofanana na huyu mahaba. Lakini akiwa Subiani, kwa sisi wataalamu tunafahamu. Unaweza ukatueleza, unaweza ukaja wewe ukapita huko ukaambiwa ni mahaba, una mahaba, lakini kila dawa unazofanyiwa huko ukawa unashindwa kupata ahueni. Ukifika hapa sisi ukituelezea tunajua huyu sio mahaba, huyu ni Subiani
Okay, kwa hiyo wapo aina nyingi mashetani, tutawajua na hila zao.
sana.
Maana leo unaona mahaba katamba sana, ndio anaharibu ndoa, watu hawakai kwa amani, watu wanataka kwenda zao Arusha hawafiki, ni Chalinze tu inakuwa mgogoro, inakuwa noti ngari ngari.
Ewa.